Vizazi vitapita, lakini wewe utabaki, kwa kuwa wewe ni Mungu. Vizazi vitapita, lakini wewe utabaki, kwa kuwa wewe ni mfalme. Vizazi vitapita, lakini wewe utabaki, kwa kuwa wewe ni Mungu. Vizazi vitapita, lakini wewe utabaki, kwa kuwa wewe ni mfalme. Unadumu Bwana milele na milele. Sisi twaungana kukusifu mfalme. Unadumu Bwana milele na milele. Sisi twaungana kukuabudu mfalme. Unadumu Yesu milele na milele. Sisi twaungana kukusifu mfalme. Vizazi vitapita, lakini wewe utabaki, kwa kuwa wewe ni Mungu. Vizazi vitapita, lakini wewe utabaki, kwa kuwa wewe ni Mungu. Kwa kuwa wewe ni mfalme. Kwa kuwa wewe ni Mungu. Kwa kuwa wewe ni mfalme. Kwa kuwa wewe ni Mungu. Kwa kuwa wewe ni mfalme. Tunamwabudu Mungu si kwa sababu we just only praying for something. Hatumwabudu Mungu tu kwa sababu tunahitaji kitu fulani kutoka kwake. Ibada ni zaidi ya hayo, maabudu ni zaidi ya hayo. Ni kuonyesha namna ambavyo Mungu wetu anastahili kupokea ile ibada ya mioyo yetu. Na kwa kipekee Mungu ametupa eneo la ibada to express, to show how we love him. Ni jinsi gani tunavyompenda na kumwabudu. Tuko katikati ya kizazi ambacho the right meaning, maana halisi ya ibada is Just wasted, inapotezwa na kupotea. Mioyo ya ibada inapotea, lakini tamanio la Mungu ni kuona mioyo ya ibada inarudi, ni kuona ibada inarudi. Oh, oh, Bwana. A worship is not a song only. Sio kwa habari ya wimbo peke yake. Tunaanza kuzungumzia moyo wa ndani, just inner heart, ile hali yako ya ndani na Mungu iliyotanguliwa na mahusiano mazuri yako na Mungu, ndipo unapokuwa ukizungumzia kwa habari ya ibada. Katika siku zetu za leo, ibada imekuwa ikizungumziwa kuanzia nje, lakini ibada ya kweli inaanza kuzungumziwa kutoka ndani. Alafu matendo ya nje ni kuwakilisha hali ya ndani inayoendelea ndani ya maisha ya mtu. Kwa hiyo unapojifunza pamoja nami, elewa kwamba Bwana anaitafuta kwanza hali yako ya ndani, kisha itafuatiwa na vile vitendo vya nje vinavyoonekana. Heshima yako kwa Mungu si katika maneno, si katika wimbo peke yake, lakini ni hali ya ndani ya unyenyekevu iliyoamua kujitoa na kuiamua kuyaishi mapenzi yake, ambayo ndiyo yanayotengeneza ibada. Oh, mapenzi yako yatimizwe ndani yangu, tumekuja mlima Sayuni kukusifu, kukuabudu, maserafi, makerubi, twaungana nao na miliki yako, hili linaloonekana na lisiloonekana, mwezi, jua na nyota, mkono wako umevifanya. Na kipindi hichi kipengele, unatunza maagano aliyotuahidia Bwana wetu. Una mwanzo, una mwisho, neno lako ni hakika, wala halina ukomo. Unatunza maagano, una mwanzo, una mwisho, neno lako ni hakika, wala halina ukomo. Tumekuja mlima Sayuni kukusifu, kukuabudu, maserafi twaungana nao, tumekuja mlima Sayuni kukusifu, Twaungana nao. Natamani nizungumze na wewe kwenye kile kitabu cha Isaya sura ile 57. Biblia inazungumza ule mstari wa 13. Kuna na maneno mazuri pale, anasema maana yeye aliye juu aliyetukuka akaaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi: nakaa mimi mahali palipoinuka, mahali palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo yao waliotubu. I can repeat again this scripture. Maana yeye aliye juu aliyetukuka akaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi: nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo ya waliotubu. Mungu wetu ni mtakatifu, anakaa mahali palipoinuka patakatifu, lakini anasema watu ambao wanakaa nao, people who are connected with him, watu ambao wako connected ni watu ambao ni watakatifu. Alafu aishia hapo, anasema wanyenyekevu, lakini anaongezea kwamba watu ambao wako tayari kuifufua mioyo yao waliotubu, yani walio katika hali ya kutubu, walio katika kujitakasa. Na kutubu is just to repent, kugeuka alafu kurudi kwenye right way ya Mungu. Tunayemwabudu unaweza ukamchukulia katika hali ya ukawaida, ila ni mtakatifu na anawatafuta watu watakatifu. Na katika hali ya kuyatafakari maneno haya, siku moja nikiwa katika uwepo wa Mungu, and this is a song ambayo Bwana alinipatia wimbo. It was so very wonderful. Ninavua taji mbele ya enzi yako, utukufu wote ni wako. Ninashuka chini, ninakuabudu, uinuliwe, ubarikiwe. Ninavua taji mbele ya enzi yako, utukufu wote ni wako. Ninashuka chini, ninakuabudu, uinuliwe, ubarikiwe. Ninavua taji mbele ya enzi yako, utukufu wote ni wako. Ninashuka chini, ninakuabudu, uinuliwe, ubarikiwe. Ninavua taji mbele ya enzi yako, utukufu wote ni wako. Ninashuka chini, ninakuabudu, uinuliwe, ubarikiwe.